Na mchambuzi Jenereta bwana. Jenereta amekuwa akitupitisha kwenye mambo kadha wa kadha, na moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikileta tashwishi ni namna ambavyo amekuwa akichambua vitu na vitu vinatokea.
Kama jana bwana.
Siku moja ametuchambulia akasema bwana Simba papasu papasu, na kweli ngoma ikaja ikaenda kupigwa dakika ya 96, na aliahidi anyolewe kipara, lakini kipara watu wakamsamehe kwa sababu mechi dakika 90 ziliisha bila bila, na alitabiri kwamba game itaisha bila bila. Jana kwenye uchambuzi mchambuzi Jenereta akatupitisha akasema bwana leo Yanga anampa 40, anampa Tabora 60, na kweli bwana game ikaisha, Yanga amekufa. Mchambuzi, unajisikiaje?
Kwanza ninajisikia vizuri kwa sababu mengi ambayo ninayazungumza yanatimia. Kwa hiyo katika utimilifu wake nadhani hata wale mashahidi wakiangalia posti zetu za jana ambazo zimeingia katika channel zetu hizi wameona kwamba tulimpa Yanga 40%, alafu pia hawa Tabora tuliwapa zaidi ya 60% kwa sababu tulijua kinachotokea kina ubora kwa namna gani na quality ya Tabora hususan kina Kaganga, jinsi ambavyo wanapeleka bara kubwa pale kwa Young Africans na mwisho wa siku wanaleta vikao vya usiku wa manane, mambo yanakuwa magumu. Kwa hiyo tulianza kujua kabla, ila inapokuja swala kwamba unajuaje, nafikiri ni knowledge tu ya uchambuzi, kwa sababu sisi tumeanza kuchambua soka muda mrefu. Tunajua kuna vijana wengine wanatukana tukana matusi hapa na pale, hujui mpira, unachambua kinazi. Tupo tayari kupokea vitu vya namna hiyo, lakini ukweli ni kwamba jana mpira ulikuwa mzuri sana. Twende moja kwa moja kwamba kwa nini Young Africans jana imepoteza, na hiyo ndio hoja ya watu wengi pamoja na ubora wa Yanga, lakini jana wameweza kufungwa bao 3-1. Cha kwanza nafikiri kwa mtazamo wangu binafsi ni mbinu za Gamondi zilifeli sana. That's why unaona Gamondi ndio kocha ambaye amepigwa kipigo kikubwa na timu ndogo katika haya majiant, yani ukizungumzia Simba, Yanga, Azam, Gamondi ndio kocha wa kwanza kwa miaka hivi karibuni kutiwa kamba 3-1, tena moja lenyewe nafikiri ni ile kwa nguvu sana mpaka Mzize anaingia papatu papatu kweli kweli, anaweza kupata ile bao moja la kufutia machozi.
Papatu papatu.
Kwa hiyo ukiangalia mchezo ule, mimi ndo ningekuwa napanga kikosi, maana yake nisingeacha kabisa kumpanga mtu kama Kibwana Shomari, kwa sababu ni mtu ambaye ana ubora huo na amesha prove miaka mingi kwamba namba 2 huwa ni ya kwake Kibwana Shomari. Lakini sasa kama una Kibwana Shomari unamweka kando, alafu moja kwa moja unakuja unamweka mtu kama Dennis Nkane ambaye sio nafasi yake previously kwamba angekuwa na uwezo mkubwa wa kucheza hiyo nafasi. Maana yake yeye ni mtu ambaye bado anaungaunga katika hiyo nafasi. Kwa hiyo mbinu za kocha zilimfelisha sana. Nafikiri pia Gamondi alikuwa na pressure mara baada ya kumkosa Dickson Job, lakini vile vile pia akimkosa bwana mdogo Baka. Kwa hiyo moja kwa moja kwake yeye ilionyesha ni mtu ambaye ameshindwa namna gani anaweza akaipasua ngome ya Tabora United. That's why unaona kipindi cha kwanza imewekwa rekodi ya tofauti, yani ni mara chache sana Simba na Yanga kipindi cha kwanza kutiwa kamba 2, na kipindi cha pili vijana wanatia kamba ya 3 na Yanga wanapata bao la kufutia machozi, ngoma inaisha. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa ni wa vuta ni kuvute, lakini tuseme Gamondi kama Gamondi amefelishwa na mbinu zake yeye mwenyewe. Alikuwa na pressure kubwa sana, lakini kama angeingia akiwapa matumaini wachezaji, alafu pia asingecheza ule mchezo wa kufunguka zaidi, kwa sababu ukiangalia Yanga pamoja wamekosa safu yao ya ulinzi yote, kwa sababu ukiangalia Yanga ilitakiwa pia ingekuwa na Yao Kouassi mbavu ya kushoto kulia kule, alafu maybe labda Kibwana Shomari angetupa hata namba 3 huko akacheza, lakini kwa sababu anapiga namba zote Kibwana, anaweza kumweka namba 2 akacheza, namba 3 pia akacheza kwa mguu wake, bado ana ubora, lakini huyu amekosekana, mambo yamekuwa magumu sana. Sasa kukosa wachezaji wote watatu ambao wote hawa tunasema ndio wale first 11 ambao wanakuwa wanaanza kwa Young Africans. Ukiangalia kama angekuwepo Yao Kouassi katika utimamu wake namba 2, maana yake angekuwa anasukuma zaidi mashambulizi kwenda mbele, lakini pia unamkosa Dickson Job na unamkosa pia Baka, ambao hao wote ndio wanaunda ule utatu wao katika ubora wao. Hususan ukiangalia hata bara la Afrika wanaisifiaga kwamba Yanga ina kikosi bora, safu ya ulinzi iliyo bora, basi huwezi kumkosa Baka na Dickson Job, lakini vile vile pia na Yao Kouassi. Sasa hao wote wamekosekana. Kama wamekosekana kama kocha, manake lazima uwe na plan tofauti kwamba ninaingiaje katika mchezo huu nijilinde zaidi. Sasa unaona yeye alichokuwa anakifanya, anakimbiza mwizi alafu mlango uko wazi. Yaani ni sawa sawa, kuna wezi wawili wamekuja nyumbani kwako kuiba, Alafu wewe umeanza kuwakimbiza hao wezi, huku umeacha TV ipo oni, kompyuta ziko oni pale, huku mwingine hujui ameelekea wapi. Kwa hivyo vyote watakuharibia tu, na ndio maana limetokea la kutokea hilo katika situation ambayo imejitokeza hapo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa dakika hizi tutawaelezea uhalisia, lakini kikubwa cha kilichowafanya Yanga wateseke ama waumie ni hicho, wamepigwa kwa mbinu za Gamondi, na mara baada ya mchezo yeye mwenyewe pia ameeleza uhalisia kwamba Yanga wasilaumiwa wachezaji, ila wamelaumiwa zaidi, yani walaumiwa zaidi yeye mwenyewe kwa sababu ndio amekosti Yanga kufanya vibaya. Lakini twende kwa mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia performance ya Stephane Aziz Ki safari hii imekuwa ni kama mzigo pale Jangwani Young Africans, kwa sababu mmoja akasema pengine Hamisa Mobetto amemaliza nguvu za Aziz Ki. Hamisa Mobetto anahusiana vipi na masuala ya soka? Lakini ni kama utani fulani ambao unaendana, labda wamemletea mtu ambaye ametumia akili zake nyingi kuishi katika maisha ya mahusiano kuliko kucheza mpira, kwa sababu ukiangalia MVP katika msimu uliopita no doubt, lakini vile vile ukitizama ndio mfungaji bora katika msimu uliopita amepiga goli 20 na ngapi? 21. Maana yake tayari katika rekodi za hivi karibuni mchezaji ambaye amefunga goli nyingi alikuwa ni MK14 Meddie Kagere ambaye mpaka mara ya mwisho alitia kamba 21 pia hizo. Lakini msimu wake wa kwanza Meddie Kagere tunamuona wakati anacheza Simba alifunga goli 23. Wengine wakasema pengine angeenda mbali zaidi angemkuta hata aliyopiga goli 16, goli 26. Kwa hiyo moja kwa moja Aziz Ki amedrop sana, na anapo drop Aziz Ki unaanza kuona pia hata viungo wengine hawafanyi vizuri. Unaona Pacome anakuwa na mikimbio mingi sana, lakini haina faida kwa klabu. Unaangalia ukija hapa nyuma tulizungumza kuhusiana na umri wa Aucho, Khalid Aucho ambaye hivi karibuni tunaona anafanya faulo nyingi sana. Watu wengine wakasema Aucho yuko vile vile, lakini mimi nikimtizama naona Aucho kuna vitu vingi sana amefeli. Yaani umri unavyozidi kwenda ule utamu wake sasa unaanza kupungua, anaanza kuwa slow zaidi, anaanza kukabia macho, anaanza kutumia nguvu ambayo mwanzoni alikuwa haitumii, kwa sababu kuna sehemu ambazo unatakiwa utumie akili kuliko kutumia nguvu, lakini Khalid Aucho atatumia nguvu na hapo itakuwa ni faulo. Kwa hiyo unaanza kuona. Lakini kingine ambacho kimepelekea Yanga kupoteza mchezo huu tena kwa kikatili zaidi ni namna ambavyo penetration pass ambazo Yanga sasa hivi wanababuka sana. Kwa mfano ukikutana na timu ambayo inapitisha mipira pale katikati, maana yake moja kwa moja Yanga inafungwa. Tazama goli ambalo Young Africans walicheza na Azam FC, mchezo ambao Yanga walifungwa goli 1-0. Goli 1-0 lilipatikana vipi? Maana yake ni penetration pass za katikati pale pale. Unamuona mchezaji Jibril Sila anachukua mpira anaweka, maana yake mambo yanakuwa magumu na hali inakuwa ni tete kweli kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga wanaruhusu sana mipira ya katikati, yani pasi fupi fupi zile za katikati ndizo ambazo zinawagharimu. Tumeona hiyo na Azam FC, Jibril Sila anapiga bomba katikati anafunga. Lakini vile vile pia kuna penalti ambao walinyimwa Azam FC, kama nakumbuka vizuri, Mudathir Yahya alifanya mazambi, alimfanyia yule Sadun, refa pengine ni binadamu hajaona. Kwa hiyo tunatazama hata mechi na Simba, turudi nyuma zaidi tuitazame Simba na Yanga dabi ya Kariakoo. Unaona kuna penalti karibia tatu ambazo Kibu Denis alikuwa amefanyia madhambi, mambo angekuwa magumu, lakini refari kama mwamuzi wa kawaida pengine akapeta. Na hapo ndipo jipu la Yanga lilipoanza kuonekana. Baadhi ya wachambuzi tulianza kusema Yanga kuna vitu vimepungua, lakini kuna watu wengi waliona kwamba Yanga haijapungua makali yake. Na ndio maana unaona sasa Tabora wana vijana wengi wadogo, lakini mbali na kuwa na vijana wadogo, wana wachezaji wengine ambao tayari wana exposure, tunasema wana experience ya muda mrefu. Tukimwangalia Yakuba, watu ambao wanamfahamu vizuri ni namba 10 alikuwa anacheza na alitoka Yanga, na nafasi ambayo Yakuba ametoka Yanga ndio mbadala wake sasa akaja Stephane Aziz Ki. Lakini hebu angalia jana Yakuba amesababisha magoli yote. Ukimwangalia nani bwana mdogo Dickson nani huyu Nkane anakanyaga mpira anadondoka, Yakuba anauchukua anatoa assist, watu wanaweka. Goli la kwanza hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuja kuwaonyesha Young Africans kwamba mliniacha kwa sababu tu za hapa na pale, lakini bado na uwezo mkubwa. Kwa hiyo vipo vitu vingi, lakini cha kwanza Yanga sasa hivi wanapitika sana katikati. Hilo waliangalia, na hususan wanapoenda kimataifa wajue kuna tahadhari kubwa, kwa sababu mechi za kimataifa ni mechi ngumu mno. Ukiangalia Simba tupo, kuna msimu fulani waliteswa sana, walicheza na Raja Casablanca. Zilikuwa zinapigwa tu mipira mirefu, watu wanaingia kambani. Kwa hiyo Yanga inabidi waitafakari sana kama wanataka kubadilika katika michezo ambayo inafuata.
Tumeitazama Yanga na tumeangalia kwa kirefu zaidi. Pengine sasa kwa mtazamo wako unafikiri Yanga wanakosa kitu gani pale? Ni Yanga wanakosa kitu gani? Tumeangalia ni game ya pili mfululizo wanapoteza.
Kwanza nimeanza kujua kumbe Yanga haina kikosi kipana, kwa sababu mwanzoni wakati watu wanaitizama Young Africans wakawa wanasema Yanga ukikosekana hata wachezaji watatu, wanne, watano bado itaperform vile vile, lakini sio kweli. Kakosekana Dickson Job, kakosekana Baka, kakosekana bwana mdogo ule Yokwas namba 2, miguu yake imepinda kwa ajili ya mpira. Yanga tayari ikawa butu, na hata wanaoingia wanaona hawajiamini zaidi. Kwa hiyo Yanga nafikiri haina kikosi kipana. Yanga ni timu tu kama zilivyo timu zingine za kawaida ambazo zinacheza, na japo ni timu kubwa inapewa heshima yake, lakini huwezi kusema kwamba Yanga ni kikosi kipana. Hata Simba wenyewe pia nao hawana kikosi kipana vile vile. Kuna kikosi ambacho First 11 kinaanza, Fadlu anakianzisha hicho, na kama kikikosa matokeo usitegemee kwamba anayoingia na anatoka mezani inafanana. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni sababu, lakini kingine Yanga wana uchovu. Nafikiri ni kitu ambacho watu wengi wanakifahamu. Wakati Simba wanaingia kwenye pre-season kujiandaa katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga walikuwa wanacheza michuano ya kimataifa friendly match Afrika Kusini huko, wanachukua kikombe huko. Ule muda ndio ulikuwa muda sahihi ya Yanga kutuliza majeshi. Unajua hata friji yako nyumbani itafanya vizuri muda wote, lakini kuna wakati utaizima kidogo ili ile engine ya friji au mota itulie kidogo. Hata gari pia itazunguka kuna wakati, lakini kuna muda itafika inahitaji kupumzika. Sasa Yanga hawajapumzika hata kidogo. Wametoka katika michuano ile, wamechukua kikombe, wamemwadhibu Nabi kama unakumbuka vile, wakacheza na Kaizer Chiefs, wakaitandika pia, wakaona umaarufu, wakaona ufahari mkubwa, lakini kumbe walikuwa wanakuja katika michuano migumu mno, michuano ambayo imebeba hatima yao barani Afrika, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Yanga inazungumzwa vizuri katika bara la Afrika kwamba ni moja ya vilabu ambavyo vinakuja kwa kasi, lakini ukitizama bado Yanga sasa inaanza kupoteza ukubwa wake, ule ubora wake. Tutegemee msimu ujao, ninaanza mapema. Tunafikiri mimi nilikuwa wa kwanza kuivua Yanga ubingwa. Tulizungumza hapa nikasema Yanga msimu huu hawezi kuwa bingwa, badala yake nikampa Simba kwa 100% bingwa. Watu wakasema wewe si mtangazaji, mchambuzi, uchwara, unatangaza kwa sababu unachambua kwa sababu una base Simba, lakini no, sasa kinaanza kuonekana Yanga wachezaji wake wengi wametumika sana, wamechoka. Hata viatu ukivivaa sana, kuna wale ambao wanatembea sana kwa mguu muda mwingi. Kiatu cha kiume lazima kina soli upande mmoja kinalalia, kama unakumbuka vizuri. Maanake ule uzito umeegemea huo upande wa mguu. Kwa hiyo lazima kitaonekana kimelalia. Lakini pia hata kwenye mpira ukitumika sana kuna wakati una expire, unachoka. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wengi tunavyowatizama sasa hivi wamechoka, na ndio maana unakuta mechi kama ile Tabora wanautaka mchezo, alafu wanautaka kwa target, kwa sababu ukiangalia jana United Tabora walikuwa wao wanakuwa ni watu wawili kucheza, yani ni watu wa pili kucheza mpira. Walikuwa wanawaachia Yanga kwanza wacheze mpira, alafu wanakuwa baada ya Yanga kukosea wao ndio wanachukua mpira na kuweza kusababisha maafa makubwa. Na ndio maana unaona kwa 90% jinsi ambavyo walivyokuwa wanaenda mbele ndivyo walivyokuwa ambavyo wanawaadhibu Yanga kwa kiasi kikubwa. Yanga wameshindwa kutokana na wameanza kuchoka zaidi.
Tumemwona Gamondi amemuingiza Chama, amemuingiza Chama, amemuingiza Mzize, akamtoa Pacome.
Mzize
Watu wakawa wanajiuliza sana kwa nini Pacome anatoka? Pacome ndio tunategemea pengine angeokoa timu.
Yeah. Na hilo nilo pia amechemka sana kwa sababu ukiangalia Chama na Pacome ni watu wawili tofauti. Chama hana mbio lakini anatumia akili zaidi. Alafu Pacome ana mbio na ana kasi. Yaani tuseme ana mbio na ana kasi, lakini katika maarifa ya uwanjani Chama ni bora zaidi kwenye kutumia akili kuliko Zuzu Pacome. Ila kwenye namna ya timu icheze kwa kasi zaidi, ishambulie, manake Pacome atakupa ubora zaidi. Kwa hiyo kwa wakati ule hata mimi nilitegemea kwamba angeingia wakati Chama yupo ndani, si ndio? Au Pacome yuko ndani, angeingia Clatous Chama, angemtoa tu Aziz Ki na wengineo, lakini hawa watakiwa wacheze wawili kwa sababu mpira ulipofikia pale ulikuwa unahitaji brainful, yani ule yale maarifa ya Chama na maarifa ya Pacome yaungane, kwa sababu Chama anatuliza mashambulizi, Pacome anaweka. Kwa hiyo kungekuwa na urahisi sana, lakini sasa ukiangalia kwa asilimia kubwa wanaingia wachezaji ambao wote unaona, yani tuseme wanapishana. Yani ni yule unaamua kuacha kazi alafu bosi anaamua kulipa wafanyakazi mishahara. Mmesota miezi 16 mjalipwa mishahara, sasa unatangaza kuacha kazi, ndio tajiri anasema bwana nalipa mishahara. Kwa hiyo unajitafakari kwamba Gamondi alifeli Kwa mchezo kama ule ulihitaji utulivu mkubwa. Yanga ilikuwa inacheza, ukiangalia walikuwa wanacheza karibu na box kabisa la 18 ya mkwaju wa penalty, lakini wanashindwa kufungua. Sasa pale ulikuwa unamhitaji Pacome na Chama wacheze pamoja. Huyu akikimbiza huku huku kunakuwa kuna legea na kuweza kuwapa Yanga matokeo.
Ugomvi wa kocha na Kibwana Shomari, shida iko wapi?
Bwana, kuna bifu kubwa kidogo, bifu la kimpira, lakini kwa sababu Kibwana Shomari inavyoonekana hajamshawishi Gamondi katika mazoezi. Na mara nyingi makocha wanatizama zaidi wachezaji wao katika mazoezi wanavyocheza. Sasa inavyoonekana Kibwana Shomari akiwa mazoezini ampi Gamondi kile ambacho Gamondi anakitaka. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile kuna kabifu fulani kanavyoonekana, sio kizuri kati ya kocha na mchezaji. Na ndio hivyo hivyo pia kuna vitu pia Gamondi anakosea, kwa sababu huwezi kusema Jean Otos Baleke hayupo katika mipango yangu kama kocha, wakati ni mchezaji ambaye pia unataka akupe matokeo. Lakini alisikika akasema Jean Baleke kwangu haingii katika mfumo. Alafu anaoingia katika mfumo ni Prince Dube na Clement Mzize. Lakini huyu Jean Baleke nafikiri hata mechi ya jana alitakiwa aanze, na kama sio kuanza, kipindi cha pili tu kinaanza alitakiwa angeingia, kwa sababu ukiangalia Baleke tayari ana goli, umeona amecheza mechi chache ana goli. Prince Dube anatumia dakika nyingi lakini anakosa sana magoli ya wazi. Kwa hiyo angemwanzisha Jean Baleke, maana yake angepata matokeo kwa urahisi zaidi kuliko kile ambacho amestruggle. Sasa dakika ya 80 na ngapi ndio Clement Mzize anakuja anafunga goli ambalo hata wao wenyewe wanajua mpira ushaisha. Kwa hiyo ukiangalia Tabora United waliwawini Yanga kwa vitu vingi. Walisema nyinyi chezeni mpira katika afu yenu na mtakapokuja kwetu sisi tutajua namna gani ya kuwatuliza. Unaona walikuwa wanajaa wachezaji wote 10, ukimuingiza na golikipa ni wa 11. Kwa hiyo sasa hizi timu zetu kubwa sio Yanga tu, hata Simba wenyewe ukikutana na timu ambayo inakaba zaidi kuliko kushambulia, wanashindwa kufungua ile mitego.
Jana kwenye pitapita zangu nikapita sehemu nikasikia bwana Gamondi Christmas hii hayupo.
Tena sio wewe tu, katika vyanzo vyetu vya kiuchambuzi mimi mwenyewe nililidaka pia hilo mapema tu, nikaambiwa wakati Yanga imefungwa bao 3-1 hapo jana, pale pale uongozi uliitisha kikao mara baada ya mchezo ule. Sasa Gamondi yeye akawaambia hayupo tayari kufanya kikao kwa jana, badala yake wafanye leo, kwa sababu alikuwa anajihisi uchovu, na pia sasa hii inaenda kupasua ule umoja katika Yanga, kwa sababu manake kocha anaanza kuingiliwa katika majukumu yake. Kama kufungwa ni kawaida tu sehemu ya mpira, kuna matokeo matatu, manake kuna kufungwa, sare ama kushinda. Sasa umefungwa mechi mbili na vikao vinaanza, manake ni nini? Wangempa muda zaidi. Kama wanamwamini mwache muamini afanye vizuri, lakini kama anafungwa leo na kikao hapo, manake tayari wewe unaonekana umempanda kichwani kocha. Na watu wasiomjua Gamondi, Gamondi ni kocha mmoja ambaye kwanza hahitaji kuongozwa, ana asili kama vile alivyokuwa Nabi. Ni watu wa namna hiyo, lakini Simba pale alikuwa Benchika. Yaani makocha ambao wanataka kusikilizwa zaidi kuliko wao kusikiliza. That's why unaona Yanga ikifungwa kocha anaanza kupanic, benchi la ufundi lina panic. Kwa sababu gani? Yeye mara nyingi anajihisi yuko correct zaidi kuliko tofauti na vile ambavyo watu wengine wanakuwa wanawaza.
Tutegemee pengine Yanga anaweza kafanya mabadiliko yoyote ya kiuongozi especially kwa upande wa benchi la ufundi.
Nadhani ni mechi mbili wamefungwa Yanga, wamefungwa na Azam, lakini vile vile pia wamefungwa na Tabora United. Kama kuna mechi tatu ambazo watafungwa tena Yanga, hapo Gamondi atakuwa katika wakati mgumu. Lakini kwa sasa nadhani ni romance tu kwamba Gamondi anaitwa aondoke au afanye nini, lakini bado kwa sababu Gamondi amefanya vitu vikubwa barani Afrika, hakuna asiyefahamu. Mwanzoni watu walikuwa wanafikiri pengine Nabi angekuwa bora zaidi ya Gamondi, lakini Gamondi amekuja tofauti, ameonyesha ubora wake. Hata huyo Nabi amemtandika kule kule. Kwa hiyo sio kitu rahisi kupata kocha kama Gamondi. Sasa unaona hata Simba walimleta Benchika ambaye ni kocha mkubwa kabisa barani Afrika na tuzo, lakini bado hajafanya vizuri. Wamemleta huyu Fadlu ambaye alikuwa ni kocha msaidizi Raja Casablanca, lakini sasa hivi anaanza kuwapa matokeo taratibu taratibu. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kinawezekana. Kama Yanga itafungwa mechi tatu tena, simuoni Gamondi akiendelea kubaki pale Young Africans. Lakini kama atashinda mchezo ambao unakuja, watacheza, watapata matokeo, manake bado Gamondi ataendelea kubaki Young Africans.
Ni rahisi sana kumsoma Gamondi na kumfunga.
Sio rahisi, tusiseme, tutoa kweli, kwa sababu kama ingekuwa ni rahisi manake angefungwa mechi mbili. Tuone Yanga ina mechi nyingi sana amecheza, hawajapitia mateso ambayo wamepitia.
Na kama ingekuwa anafungia kwa urahisi, maana yake hata Simba pia ndio angekuwa timu ya kwanza kumfunga Yanga, sababu siku ile kwa asilimia kadhaa Simba walicheza vizuri, lakini bado walishindwa kufungua mitego ya Gamondi. Kwa nini? Kwa sababu Gamondi bado ni kocha mkubwa na apewe heshima yake. Huyu mtu anaosema sasa hivi eti Gamondi ukimsoma unamfunga, kwani Gamondi ameshinda mechi ngapi? Maanake ni mechi nyingi. Tuangalie, hii ni mechi ya 10 katika mzunguko wa ligi kuu soka Tanzania bara, si ndio? Maanake ana alama 24. Alafu katika mechi hizo 10 ameshinda mechi 8, amefungwa mechi 2. Na mechi hizo mbili maana yake amefungwa mechi na Azam, amefungwa mechi na Tabora. Lakini mpaka Tabora mwenyewe sio kwamba alikuwa amemuini sana Simba. Ukiangalia kipindi cha kwanza kinaisha, mpira unaenda mapumziko, walikuwa na wastani wa 74. Umeelewa vizuri? 74 kwa 26 wastani ule, takwimu zile jinsi ambavyo walikuwa wanamiliki, lakini walikuwa wanafanana sana kwenye ile jinsi ambavyo walikuwa wanapiga mipira, unakuta shoot on target zinafanana, na walivyowini kwamba wao Tabora mipira yote ambayo walipiga wavuni, golikipa Diarra aliokota kwa nyavu.
Tunaipa Yanga nafasi ya kuchukua taji la ligi kuu.
Mimi sioni. Narudia tena, mimi nilishaivua Yanga ubingwa mapema tu. Yaani Yanga kwa sasa hivi wajipange katika msimu mwingine, na hususan kwenye dirisha dogo la usajili walete watu ambao wanaweza wakawapa nguvu mpya, wakawapa energy mpya. Hii Simba ambayo tunaiona sasa hivi ina kina Deborah Fernandez, kina Ahoua ambaye ule Ahoua mwenyewe ana bao 5 na assist. Manake hakuna mchezaji yote ambaye mpaka sasa hivi tunavyozungumza amemfikia Ahoua. Kwa hiyo unaangalia Simba ina vijana wapya wengi ambao wana hali ya kutaka makombe. Yanga wameshachukua makombe kiasi kwamba wanafika hatua sasa wako pale, haya inatakiwa sasa waanze kudrop. Kwa hiyo mimi sioni Yanga, mimi naipa 2% tu Yanga kuchukua ubingwa kwa msimu huu, lakini 98% zote naipa Simba.
Tunaenda kimataifa, unazitazama vipi Simba na Yanga kwenye mechi za kimataifa?
Kimataifa ni kapeti mpya, ni kapeti mpya, ni ulimwengu mpya, na nafikiri kwa sababu kuna season hapa ya maybe 32 weeks ambazo inabidi vilabu vyote vitakuwa vinatulia kwa ajili ya kupisha timu ya taifa, Taifa Stars, kufanya michuano yake mingine. Maana yake ni wazi kwamba kama Yanga watarudisha nguvu yao upya watafanya vizuri, kwa sababu michuano ya kimataifa haitegemeani sana na ligi kuu. That's why unaona hata kule barani Ulaya kuna katimu kanaweza kafanya vibaya katika michuano ya kitaifa, lakini inapokuja swala la kimataifa ni swala lingine. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje, lakini kimataifa hebu tusizungumzie sana. Nafikiri wana muda wa kujipanga zaidi na Simba nao wana muda wa kujipanga zaidi, lakini kwenye ligi kuu mimi siwaoni hata kidogo. Tena nafikiri hata ile 2% niliyowapa niitoe kabisa, niwape Simba zote.